Asubuhi kutusumbua. Wacheni tulale bwana. Pamoja usemaje?
Inasema yako yamkini ziko sauti ya namna nyingi duniani,
Sasa sikia, yamkini yako sauti ya namna nyingi duniani,
wala hakuna isiyo na maana.
ati hakuna isiyo na maana.
Na maana sasa tuambie maana yao sasa.
Sasa tuambie basi mbara baba ni kusema namna gani? Asante, tutarudi.
Nashukuru ya kwamba umetumia muda wako vizuri. Haya, dakika zako 3.
Mwalimu wangu, hao watu ni wakora kweli, ni maamini.
Mwalimu.
Rudi ya 14:28
14:20 na ngapi?
na 8 inasema ndio,
Inasema hivi 28 inasema, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri
asipokuwako mwenye kufasiri
na anyamaze katika kanisa.
anyamaze katika hebu nisikie, haisemi anyamaze katika kanisa na inaisha.
Ehe.
Haya, hanyamaze. Nao wakasisitiza anyamaze, anyamaze. Haya, soma inasemaje?
Aseme na nafsi yake, na nafsi yake tena na Mungu, na Mungu.
Aseme na nini tena tena na nani? Sasa imemnyamazisha. Unaona watu vile ni wajanja,
Kumbe unaweza nena kwa lugha lakini wewe na Mungu ni wakora.
unaona vile ni wakora. Si ati akinyamaza sasa anene na nini?
Na Mungu, na nafsi yake na Mungu.
Anene na nafsi yake na nani? Si ati anyamaze na aisha, wacheni ukora.
Yes.
Rudia hiyo andiko asikie.
Wanakataa kuangalia chini.
Soma, soma hiyo, soma.
Lakini asipokuwako mwenye kufasiri na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Ndio, anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake. Dawa anasema ati asinene. Unaona sasa Biblia ya watu ni nyingi.
Nyingine, yaani umevaa miwani ambao.
Sasa Paulo wewe sasa wewe Paulo huwa unanena ama hapana?
Yeah.
18 na 19.
18 na 19 inasema, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, ya sisi zote.
Fuliza. Ndio. Paulo anashukuru Mungu kwa kuwa ati ananena zaidi ya nini? Kumbe Paulo ananena na hawa hawaneni, hawa hawafanyi nini?
Ananena. Ehe. Watu waambie nani alifasiria Paulo?
Hawa hawaneni, si ndio? Alafu Paulo anafanya nini zaidi ya nani?
Ananena ya sisi zote, si ndio?
Na sisi pia tunanena, si ndio? Lakini hatufikii Paulo, hatufikii Paulo kwa sababu Paulo ni mwalimu we.
Hatufikii Paulo. Paulo mwalimu wetu.
Paulo, tuambie Wakorintho wa kwanza 11:1. Soma 11:1.
Wakorintho wa kwanza 11:1 inasema hivi, mnifuate mimi.
Inasemaje? Yasema kumbe tufuate nani?
Paulo, Paulo, yes, si ndio?
Tufuate nani? Yeye ananena, si ndio? Kuliko kila mtu, si ndio? Sisi pia tujaribu, si ndio?
Si ndio?
Kwa nini tumfuate? Maliza.
Kama mimi ninavyomfuata Kristo, si ndio?
Mune, kumbe anafuata Kristo, si ndio? Kumbe Kristo pia alinena.
Alinena, alinena, ananena.
Kumbe Kristo pia alinena. Paulo ananena. Alafu Paulo wakasema Paulo alikataza watu wasinene.
Ehe.
Paulo tuambie 14:39, soma yasemaje?
Ehe. 14:36 9 inasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
39. Ndio. Kwa ajili ya hayo ndio. Takeni sana kuhutubu. Msifanye nini?
Msizuie.
Hao wanafanya nini?
Wamezuia, wamezuia.
Hao wanafanya nini? Kwa nini wanazuia? Kwa sababu kuna kitu imewakalia.
Ehe. Hata Kemboi mwenyewe hajai nena Kikuyu.
Wagalatia 1:8, soma yasemaje?
Wagalatia 1:8 inasema hivi, Wagalatia 1:8 inasema hivi, mwalimu wangu, 8 inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Ndio. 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 Ijapokuwa Paulo au malaika wa mbinguni atawa, isipokuwa vile Paulo alisema msizuiwe kunena na nani?
Na muda umeisha mwalimu. Nashukuru mwalimu kwa kutumia muda wako vizuri. Asante. Bado ni kipindi cha maswali. Bado ni kipindi cha maswali. Apasta, tulia. Tulia. Lazima tukue na taratibu hapa. Asante. Tumesikia. Kauka atanipea jibu vile nitafanya. Asante. Bado ni kipindi cha maswali. Nani akona swali? Ndugu akona swali. Wangapi wamefurahia mjadala huu? Asante. Lakini tunatumia stima ya wenyewe. Angalia, tunatumia stima ya wenyewe ambayo inahitaji tunalipa pesa kidogo. Basi hivyo ningeomba mwenye akona shilingi 10, 20 tuweze kutoa ili baada ya mkutano tutakuwa na uwezo wa kulipa mwenye stima, na wiki ijayo aweze kuturuhusu tuweze kutumia stima yake. Kwa hivyo ndugu, kama uko na shilingi 10, shilingi 20, tunakukaribisha ya kwamba uweze kuleta hapa mbele. 10 shillings, 20 shillings, ili ya kwamba tuweze kuwa na uwezo wa kulipa Stima ni ndio njia moja ya kugharamika kuhubiri injili ya Bwana. Shilingi 5, shilingi 10, 20. Tuweke kwa meza na tuweze kuendelea na mjadala. Asante, karibu na mbarikiwe. Tuweke 10 10, 20 hapo ili ya kwamba tuweze kulipia stima. Hata hii mitambo inakuwa na hitilafu wakati mwingine. Hii mitambo wakati mwingine inahitaji iweze kurekebishwa. Hii mitambo tunatumia hata pikipiki kuisafirisha kuileta hapa, na pia kunatumia pikipiki kuirudisha pahali penye inawekwa. Nashukuru na Mungu aweze kuwabariki. Mwenye ako na shilingi 10, shilingi 20 aweze kuleta. Asante. Tunalipa stima na pia mitambo hii, maana imetengenezwa na mikono ya mwanadamu, wakati mwingine inakuwa na hitilafu, inahitaji fundi aweze kuirekebisha. Kwa hivyo inahitaji pesa kidogo ya kurekebisha na kuitengeneza. Nashukuru sana, asante. Sasa mwenye swali karibu, uulize swali na utajibiwa na pande zote mbili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na swali moja na ningependa tu kujua, swali yangu ni rahisi. Swali yangu ni rahisi. Umeuliza mambo ya kunena kwa ndimi. Mada nzuri, pia mimi nataka kuelewa zaidi. Swali yangu ni hii. Iwapo mnasema labda Biblia kulingana vile mmesoma, nimekuwa nikisikiza wanasema lazima kuwe na mtafsiri nini. Mimi nauliza, ukisema kunena kwa lugha tofauti, hizo ndimi tofauti ni ndimi gani? Na Biblia yenyewe inasema ndimi zenye zinaeleweka. Ukisoma Biblia vile mmesoma tu hapa, sijui mavasi zikienda chini huko mmesema ndimi zinaeleweka. Nitaka kujua hizi ndimi zinaeleweka ni gani na zenye hazieleweki ni gani. Swali ya pili, kwa hiyo swali tu yenyewe, ukisema unanena ya siri, mimi kulingana based on my understanding nimeelewa kuwa kuna makabila mengi. Kama Kenya kuna 52 tribes. Wakati walishukiwa vile mmesoma, wakati watu wananena kwa ndimi, kulingana na mimi nimeelewa, walikuwa wananena kwa ndimi, lakini hizo ndimi zilikuwa zinaeleweka. Kwa mfano kama Kenya hii, ukikuja wewe unaomba kwa siri, unasoma ya kwa ndimi ni ile unaongea as an individual, unaongea na Mungu wako. For example, mimi ni Mbukusu. Nikianza kuongea, pastor akisema kila mtu ajiombee, mimi nitaanza kuongea kwa Kibukusu nijililie. I'm very sure Msomali hizi nisikia, Mturkana hizi nisikia. Hiyo ndio vile mimi nimeelewa. Na niko tayari pia kurekebishwa kama nimekosea. Asanteni.
Nashukuru ya kwamba wameweza kuuliza swali na upande huu, maana walitangulia au kujibu hilo swali la kwanza. Ningependa muweze kumtoa mmoja. Ndiyo ndugu, karibu kwa dakika 3 ujibu swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunena kwa lugha ni mzuri sana kwa sababu ni ujazo wa Holy Spirit. Ni ishara kabla ya kujazwa, hiyo ndio inaanza kwanza, ndio ingie katika ulimwengu wa roho vizuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kunena kwa lugha na kuna kusema kwa lugha pia.
Yes.
Unaweza nisomea pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 2 kuanzia verse 3.
Matendo ya Mitume 2 verse 3 inasema hivi: kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, waliowakalia kila mmoja wao.
Yeah. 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 Yeah.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Yeah. Si umesikia hapo wanasema kwa lugha? Ndio maana walisikika na watu wakisema, maana hao walikuwa sasa wanasema na ulimwengu, ili kila mtu aadhimishe siku hiyo ya kwamba mataifa wamefunguliwa sasa.
Yes. Yes.
Wamefunguliwa kuingia katika roho wa Mungu.
Yes.
Kwa maana mataifa ilikuwa pale inasema haina Mungu.
Yes.
Inakaanga tu hivyo. Na ndio maana wale Wayahudi wamekabidhiwa Torati, lakini hawa walikuwa hawajakabidhiwa, wanakaa tu hivyo.
Yes.
Sasa siku yao ya kufunguliwa katika huduma hii, kama vile imeandikwa hapo katika Matendo ya Mitume chapter 2 verse 17.
Yes. 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Yeah. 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 Sasa hapo ndipo maono ya Mungu inaanzia kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa hapo ndipo wanaanza kusikika, wanaweza sema maneno ya Mungu na kwa ujazo wa Roho wa Mungu.
Yes.
Soma pia katika Wakorintho wa kwanza chapter 14 verse 2.
14 verse 2 inasema, 14:2.
Yeah.
Biblia inasema, maana yeye anenaye kwa lugha Hasemi na watu.
Hebu simamia hapo. Si umesikia huyo ananena kwa lugha?
Ehe.
Asemi na watu.
Tena ni lugha nyingine.
Lakini ule mwingine tumesikia anasema na watu. Kama vile mimi nasema na nyinyi.
Yes. Ehe.
Huyo ananena.
Ehe. Kwa lugha nyingine tena.
Yeah, endelea. Yeah.
Si Kibukusu ati wewe unanena Kibukusu.
Yeah, sio Kibukusu. Yeah.
Bali husema na Mungu.
Yeah.
Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Yeah. Sasa si umeona hakuna anayesikia wakati ananena.
Ehe.
Sio kwamba watu hawasikii vile ananena.
Ehe.
Anatamka, watu wanasikia hiyo kutamka, lakini hawaelewi anasema nini.
Ehe.
Ndio maana mimi kama saa hizi nikikuongelesha Kikamba, unaniambia namna gani?
Ehe.
Usikii, lakini unasikia.
Hausikii? Ehe.
Nikuelewa ndio uelewi.
Ehe.
So huyo ananena kwa lugha hiyo, ananena na Mungu mambo ya siri katika roho yake.
Ehe. Ehe.
Kama mtu anaambia Mungu asante kwa sababu uliniponya sehemu za siri, na ananena kwa lugha, wewe unataka aseme mpaka atafsiri?
Umemjibu kashi. Yes.
Aseme niliponywa huku chini? Haiwezekani. So ndio maana roho huingia ndani ya mtu, mambo yale ya siri, lakini ndani yako unasikia kuyasema kwa Mungu ama kuyashuhudia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mungu akakupa hiyo nguvu na ujasiri wa kuyasema kwake. Lakini walio kando kama nao wamejazwa huwa wanafurahia. Kama sasa nikiona mtu ananena kwa ndimi, mi wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, maana amechukua muda wake vizuri na tumeshapata. Nashukuru kwa wenye wameshatoa senti kidogo hapa, nashukuru sana. Tutakuwa na uwezo wa kulipa stima, na pia siku moja vyombo ikikuwa na hitilafu tutakuwa na uwezo wa kurekebisha, ili ya kwamba kila wakati wa Jumapili tunapatikana hapa, na Mungu aweze kuwabariki. Upande wa pili, muda wenu dakika 3. Msomaji, chukua nafasi yako.
Haya, ujue wachungaji, mwacheni hii ujanja yenye mnafanya. Sawa eh? Sasa kwa mfano, hebu niwapee mfano. Nani hapa ameomba kisiri? Nani ameomba kisiri? Sasa Yesu anasema Mathayo 6:13, Mathayo 6:7. Mnapoomba msipayuke, bali ombeni kisiri, Yaani mtu asisikie, sawa eh?
Kisiri.
Sawa, mtu yani omba kisiri. Soma andiko nasemaje?
Inasema hivi, nanyi mkiwa katika kusali
Ndio, Mathayo 6:7. Nanyi mkiwa katika kusali, Sasa mimi nikiwa na katika naomba, labda niko na shida yangu, sawa eh?
msipayuke payuke,
Mimi niko na shida yangu, si ndio eh? Ninapoomba sasa, kwa sababu niko naomba, msipayuke payuke
kama watu wa mataifa, maana hao dhani ya kuwa watasikiwa, bali msifana hawa.
kama watu wa mataifa, bali wewe Ndio.
Alafu nasema maana Baba yenu amejua hitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Ndio. Umesoma wapi?
Nafikiri naruka.
Bali nyinyi mkiwa, bali wewe usalipo,
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini.
Ndio. Kumbe usali mbele baba yako aliye nini?
Sirini.
Wewe uombe kwa siri, si ndio eh?
Ndio.
Sasa mimi nikiomba kwa siri, si Paulo aliomba kwa siri? Anasema aliomba kwa siri.
Kwa siri.
Sasa hii yenye aliomba kwa siri, aliomba kwa lugha gani? Sawa eh?
Ndio.
Sasa tuulize Biblia, ni yerebo shandaraba shandaraba shindiribi shindiribi ama aliombaje? Si ndio eh?
Ndio.
Alafu huyu kijana akakuja akasema, Paulo anasema nifuateni mimi kama vile mimi nilifuata Kristo.
Kristo.
Sasa tuulize wewe Yesu, sawa eh?
Ndio.
Wakati ulipokuwa katika kuomba, uliomba kwa lugha gani? Sawa, tena Yesu aliomba kwa siri, si ndio eh? Na Yesu akaongea kwa siri. Matendo ya Mitume 26:14.
Inasema 20:14.
Kwa kwanza huyu ni Paulo anaenda Dameski.
Tukaanguka nchi zote,
Hawa ni watu wanatembea wanaenda Dameski kwenda kutesa kanisa.
nikasikia sauti ikisema nami
Hii sauti ilisema na Paulo, lakini wenye walikuwa naye hawakusikia.
kwa lugha ya Kiebrania.
Hao wenye walikuwa na wao hawakuelewa. Lakini mwenye alikuwa anasemwa alisikika kwa lugha gani?
Ya Kiebrania.
Ati kwa lugha gani?
Kiebrania.
Kwa lugha gani?
Kiebrania.
Kumbe Yesu aliongea kwa lugha gani?
Kiebrania.
Paulo akaongea kwa lugha gani?
Kiebrania.
Aliongea kwa lugha yake, si ndio?
Kwa ndimi. Ndio.
Sasa tuulize Paulo, mtu akija anena lugha nyingine kando na hiyo, huyo mtu ni nani? Wagalatia 6:6. Wagalatia 6:6 inasemaje?
Wagalatia 6:6 inasema hivyo, Galatia 6:6.
Kumbe Yesu alinena kwa lugha kwa Ibrania, Paulo akanena kwa lugha Kiebrania. Au wakakuja wakasema riebo shanda raba. Raba shanda hoja jitolee kwa Biblia.
Sasa tuulize Paulo na hebu nasoma inasemaje?
Wagalatia
6 mstari wake ni wa 8. Inasemaje?
Inasema hivi, baada ya apendaye kwa mwili
Ndio. Wagalatia 6 mstari wake ni wa 6. 1:6.
1:6.
Barikiwa.
Hiyo ndio iko sawa.
Inasemaje?
Na staajabu
Amelani na mstari wa 8.
mstari wa 8.
Ehe.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Huyo ni Paulo anasema hata malaika wa mbinguni
hatahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo
ambaye Paulo na mitume wao kuhubiri afanyaje?
tuliohubiriwa, na alaaniwe, na alaaniwe.
Afanyaje? Na anasema yerebo iko kwa Biblia.
Hakuna, walaaniwe.
Wafanyaje? Kumbe nyinyi mnapata laana ya Mungu. Mtubu haraka.
Nashukuru ya kwamba umetumia muda wako vizuri. Bado ni kipindi cha maswali. Ndugu karibu. Na nimeona kuna kijana ndugu, karibu sana. Sasa huyu akiuliza swali yeye ndio next. Kaa tayari.
Ona.
Basi kijana ndugu yangu, karibu uweze kuuliza swali. Huyu ndugu amesema ya kwamba ameomba dakika 2 aweze kutoa maoni yake, lakini nimemwambia baadaye, ni wakati wa maswali sasa. Ndugu karibu uulize swali, utajibiwa na pande zote mbili, utapata swali ni jibu sahihi. Karibu.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi swali yangu ni rahisi, natoka katika kitabu cha Wakorintho 14:2. Hiyo lugha ni lugha gani? Mimi nataka tu mkuje mnijibu.
Wamekuelewa? Ndugu Ibrahim nimeona amekuja kwa wepesi, ni lugha gani? Dakika 3, Pastor Peter mjibu kwa dakika 3.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nimekuwa upande huu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake
Wakorintho wa kwanza 14 Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
mstari wa pili, anzia hapo tu. Enough. Kuna mambo mbili hapo tofauti. Kuna kunena na kuna kusema.
Yes. Yes.
Swali langu imeniuma kwa Kemboi. Kemboi ulisema lugha yenye eleweki ni makufuru. Na iko katika Ufunuo 16 mstari wa 13. Hiyo kitu nataka unijibu na usiende nayo. Maana mambo ya makufuru ni mambo ya unabii wa Ufunuo. Hiyo kitu unijibu, usinidanganye. Maana dhambi zote zitasamehewa, lakini kukufuru Roho Mtakatifu.
Yes.
Na kuna mambo ya makufuru ambayo ule ibilisi shetani joka.
Hata kujibu hiyo.
Ehe, utujibu.
Hana maandiko.
Usiigize mpaka ndugu. Hiyo kitu inanigera pale. Ukinijibu hiyo roho yangu itatulia.
Yes. Yes.
Hapo tu naona nakwepa fimbo. Muda hujaisha.
Haijaisha.
14 soma haraka bwana.
Ngapi?
14 soma.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, Shika hapo.
Yes.
Imeulizwa hiyo lugha ni gani? Sasa
Hapana.
mtu ambaye ameuliza hiyo lugha ambayo iko katika hiyo lugha ni gani?
Ni gani? Ehe.
Sasa utakuja kutuambia ni Kisii, ni Kikuyu, ni Kinandi, ni Kikamba.
Ah ah. Ah ah.
Sio ni lugha mtu anaongea na Mungu.
Si ndio?
Hao wengine hawasikii, si ndio?
Ehe.
Sasa wewe kuja ujichanganye hapa tukuangalie.
Yes. Mwalimu bado haijaisha muda.
Muda haijaisha.
Eh.
Wapi? Kuja kuja.
Yaani muwape kidogo kidogo.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma katika Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia verse 1.
13 inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo.
Yeah. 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 Hata fika tu hapo.
Ehe.
Si umesikia kuna lugha mara mbili.
Ehe.
Kuna za wanadamu na kuna za malaika.
Ehe. Hapo walikwepa.
Na ukasikia Matendo ya Mitume pale chapter 2 walisema lugha za watu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Maana watu walisikia lugha zao.
Walisikia.
Sasa huyo mtu si amesikia?
Amesikia.
Yeah.
Lakini bado mwalimu endelea.
Yeah.
Bado dakika moja.
Bado dakika moja.
Ehe.
Sasa kama wale walisikia lugha zao, nikinena lugha ya malaika wanadamu watasikia?
Utoka hapo. Wewe bado. Bado moja.
Eh?
Nikinena lugha ya malaika, wanadamu watasikia.
Ehe.
Ndio maana hizi lugha kuna zile tunanena watu wasikie na kuna zenye hawatasikia.
Hawezi. Ehe.
Na lazima kwanza ujazwe Roho Mtakatifu.
Hawatasikia kabisa. Ujazwe. Hiyo malaika ndio sikie.
Ishara ya kwanza hizo lugha usinene, na baadaye kuna wenye wana hizo karama sasa wabaki na karama na wengine wabaki kama ni hekima apewe karama za kunena.
Hata Mene Tekeli na Leforesi hawajui.
Muda ni mchache, tungeendelea sana.
Nashukuru ya kwamba wanaendelea kuchangamka, ni vizuri. Sasa ningependa Tamkipa, sauti ni yako. Msomaji wa Biblia astahili aseme wakati umeisha ama bado unaendelea, bali timekeeper. Asante. Basi karibu ndugu.
Asante sana, naweza kujibu hiyo swali kijana mdogo ameuliza, na tunataka vijana kama hawa, watu kama hawa ni watu wa dini, tunataka watu wako frank. Amesoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4. Hebu soma andiko tujibu.
Mstari wa pili
Kama unaulizwa kifagio, patia mtu kifagio, hapana patia watu kibiriti. Soma inasemaje? Anauliza hiyo ni lugha, na wachungaji hawajajibu hii swali na hawatajibu saa hii, lakini tutajibu.
Inasema Wakorintho 14 14 mstari wa pili inasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha
Soma inasemaje? Ehe, soma 4. Ndio maana yeye anenaye kwa lugha
asemi na watu.
hasemi na. Kwa hivyo kijana ameuliza hapa, soma saa hii inasemaje?
Inasema yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake.
Yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi. Kwa hivyo ukiongea lugha yako ndani ya kanisa, kuna malugha nyingi, kuna Wakale, kuna Wakikuyu, kuna mtu aongee na Mungu kwa lugha yake, hiyo ni sawa. Lakini mtu mwenye anaongea kwa lugha haneni na kanisa. Sasa hajengi kanisa, na ndio maandiko inakuambia unyamaze.
Ajengi kanisa.
Soma kwanza kusoma hiyo 14 mstari wako wa 27. Sina nafasi, lakini soma inasemaje? Mtu akinena kwa lugha
Tutumalizie mstari wa 4, inasema bali anenaye kwa lugha
soma. Mbali anenaye kwa lugha,
ajengi kanisa. Inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali autubuye hujenga kanisa.
ndio yeye anenaye kwa lugha, ndio mbali anayehutubu anafanya nini?
Anajenga kanisa.
Lakini saa hizi wachungaji kanisani wanaongea lugha ambao haijengi nini?
Kanisa.
Ukiingia pale tulisema ya kwamba saa hii ndani ya kanisa kuna wajinga wawili. Soma 10.
Inasema 11 inasema
Wewe mshiriki unakuwa mjinga, pastor anakuwa mjinga, mnakuwa wajinga wangapi?
wawili.
Ndio kanisa ya leo. Kama unaenda kanisa kama hiyo, anza kufunga virago. Soma inasemaje?
Basi nisipoijua maana ile sauti,
Sasa nisipojua ile maana ile sauti,
nitakuwa mjinga kwake,
kwa hivyo kuna mjinga wa kwanza na yeye anenaye wako wapi?
na yeye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Kanisani.
Kwa hivyo wajinga wako wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo kijana usiingie huko, kwa sababu hiyo lugha uelewi. Hiyo unashika ulienda shule. Hawa watu ni watu wa dini. Watu wa dini hawatafunza watu waelewe. Sasa sikiza, kanisani mtu akiongea kwa lugha hii sasa kujenga kanisa na kuwe na mwenye anatafsiri. 27 tunataka kufundisha.
Inasema alafu ile swali ya ule kukutu usisahau.
Alafu nirudi kuswali kwa ya mchungaji. Soma inasemaje?
Inasema 27 inasema hivi Wakorintho
Harakisha. Inasema mtu akinena kwa lugha usisome, wataenda kusomea. Na kuwe na mtu wa kufanya nini?
27 afasiri.
Na kuwe na mtu wa kufanya nini?
Afasiri.
Kuwe na mtu ambaye atakaye tafsiri. Ile sasa ya mchungaji ndio tunaingia na hii ya kuelewa na hata elewa. Maandiko inasema ile andiko Mathayo 12 inasema ya kwamba ati mtu mwenye anatukana Yesu atasamehewa, lakini mtu mwenye anakufuru roho, tunakufuru roho kwa njia gani? Sikiza kwa makini, hii ni cash, siongei sana. Methali 29:13 inasema namna gani?
Inasema yeye afichaye dhambi zake hatasamehewa,
Inasemaje? Yeye afichaye dhambi zake, ati mwenye anaficha dhambi yake nini? Kwa hivyo dhambi ya kukufuru ni dhambi ambayo hujafanya nini?
hatasamehewa. Hujasema mbele ya Kristo, umeficha.
Hujasema mbele za Mungu. Hiyo ndio kukufuru nini?
Roho Mtakatifu.
Lakini dhambi zote wanadamu wanafanya nini?
Watasamehewa,
Dhambi zote wanadamu wanafanya nini?
watasamehewa.
Yohana wa kwanza 1:7-9 inasemaje? Wananiambia time imeisha, poleni.
Nashukuru. Asante. Mr. Kauka na Mr. Dan, mlisema mkutano unafungwa saa ngapi? Swali la mwisho. Na walisema sawa.
Tumesema ya kwamba swali ni moja limebaki, tuweze kufungua mkutano. Swali ni moja. Jambo la kwanza, kuna swali yenye pastor aliuliza na akauliza Dan Derek, hakuuliza mtu mwingine. Si ni kweli? Uliuliza Dan. Sasa pastor, nakupea 30 seconds. Na Dan nakupea dakika ngapi? Tatu. Ulijibu, tuweze kumalizia kwa ndugu na tufunge mkutano.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dan, ulikuja ukasema watu wenye wanaongea kwa ndimi hawajielewi na wanaongeanga makufuri ya shetani. Ukasoma Ufunuo 16 mstari wa 13. Eti kwamba sijui huyo mnyama, wacha tusoma hapo hivyo mahali ulisoma. Nisomee wewe mwenyewe.
Ati pepo ikatoka baharini.
Baharini. Makufuri inatokanaje na Roho Mtakatifu hapo? Ulisoma, soma 16 13. Sisi si watoto bwana.
16 13.
Soma.
Inasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ulisema. Wewe.
Hizo ndizo roho za mashetani.
Inatokania wapi na Bibi kwanza Biblia inasema hivi, mambo ya siri ni ya Mungu. Mambo yaliyo ni Kumbukumbu la Torati ngapi?
28.
28 verse 1 19. Mambo ya siri ni ya Mungu.
Yes.
Mambo yaliyo wazi ndio. Unataka kujua mpaka siri za ndimi. Kichwa yako irogwa na nani?
Hakuna.
Unaona?
Yes, sio matusi.
Asante. Ila wamenisaidia kwa mwambia ya kwamba atumie lugha mzuri, maana sisi hapa tunasema tunamjua Mwenyezi Mungu. Lazima lugha zetu ziwe lugha za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Karibu ndugu Dan, chukua dakika 3.
Haya basi, Pastor, wewe ni mtu mzuri na ukuje kanisani tukupee kazi ya kufagia kanisa. Sawa eh? Sasa kwanza sikiliza, nilitoa andiko na kwanza alijichanganya. Kwanza yeye alikuwa anasikia, lakini vile amesoma tena ikamrudia mwenyewe. Mimi nilisema hizo lugha ni lugha za mashetani. Wewe nao ukasema wewe unasema lugha mashetani kwa sababu gani? Kumbe sio mimi ndio nilisema, nilisoma. Sasa wacha kusema nilisema. Sasa nao ukakuja ukasema ati Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema Mungu ati siri ya Mungu yale ambayo imefunuliwa ni yetu sisi na Mungu, sisi na watoto wetu, si ndio eh? Lakini kuna siri ya Mungu, si kuna siri ya Mungu ambayo wanadamu wastahili kujua.
Ya Mungu. Ndio. Kujua.
Sasa tuulize Mungu, huyu pasa anasema ukweli ama anadanganya?
Ndio. Ama anasema uongo?
Wakolosai 1:26. Siri za Mungu hajafunulia watu wote, lakini amefunulia watakatifu wake. Mungu ameficha siri wanadamu, lakini watakatifu amewafunulia. Ndio unaona hata wewe hujui umefichwa. Soma inasemaje?
Inasema hivi, siri ile
Wakolosai 1:26. Siri ile ambayo ilifichwa tangu zamani,
iliyofichwa tangu zamani zote
ilifichwa tangu zamani zote na ikafichwa vizazi vyote mpaka huyu pasta.
na tangu vizazi vyote, bali sasa, bali sasa, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
Rudia tena, rudia tena, maliza andiko. Kumbe siri ya Mungu imefunuliwa nani?
watakatifu wake,
Ile siri yenye ilikuwa imefichwa na damu imefunuliwa nani?
watakatifu wake.
Watakatifu, mikono juu, mikono juu, watakatifu. Hao wote wako na siri ya Mungu na nyinyi hamuinui.
Hainui.
Hawainui. Unaona, kumbe siri za Mungu kweli zilifichwa, mchungaji. Tumesoma Kumbukumbu la Torati 29:29 zilifichwa, lakini Mungu anafunulia watakatifu wake. Sawa eh? Sasa akauliza kukufuru ni nini? Kwanza pasa, nataka nikuuliza swali na nitaribu taratibu.
Ni picha.
Ninajua huwezi jibu. Sasa kwanza Biblia, sikilizeni. Sikilizeni. Naenda kumalizia na nadhania sitarudi tena. Sawa eh? Roho wa Mungu kwanza ni mpole na mnyenyekevu.